Sehemu ya saba. Alfajiri haikuwahi kumkuta Zahra akiwa macho namna hiyo. Sauti ya adhana ya alfajiri ilisimama juu ya paa za nyumba. Lakini leo haikumletea amani, ilimkumbusha kuondoka. Mlango wa chumba chake ulifunguliwa. Ridhwan alisimama pale, macho yake yakiwa hayana mjadala. "Vaa," alisema kwa sauti kavu. "Tunaondoka sasa." Zahra alisimama polepole. Hakulia, hakupinga. Alivaa hijabu yake nyeusi, ile ile aliyokuwa nayo usiku wa damu. Alipotoka sebuleni, alimwona mama yake amekaa kimya, Qur'ani mapajani, macho mekundu. Zahra alisimama mbele yake. Hakusema neno. Ummul Khair alinyanyua mkono, akagusa shavu la binti yake kwa upole wa mwisho. "Mungu akuongoze," alinong'ona. Maneno hayo hayakuwa baraka, yalikuwa kuagana. Gari liliondoka bila maneno. Sheikh Murtadh alikaa mbele, uso wake ukiwa mgumu kama jiwe. Ridhwan alikuwa dereva. Zahra alikaa nyuma, peke yake. Barabara ilinyooka kuelekea nje ya mji. Miti ilipita, vijiji vilipita, lakini ndani ya Zahra kitu kilikuwa kinabaki nyuma, mahali palipokuwa na mtu aliyepigwa kwa ajili yake. Aliingiza mkono mfukoni. Alihisi kitu kidogo, karatasi ile. "Sijakuacha." Macho yalidondoka kimya kimya. Eliav aliruhusiwa kutoka hospitalini asubuhi hiyo. Mkono wake ulikuwa bado unauma, lakini moyo wake ulikuwa mzito zaidi. Askari mmoja alizungumza naye. "Unaweza kufungua kesi," alisema. "Shambulizi la silaha. Kuna mashahidi." Eliav alitazama mkono wake uliokuwa umefungwa bandeji. Akamkumbuka Zahra akipiga magoti mbele yake. "Nikifungua kesi," alisema polepole, "nitamwokoa mimi, lakini nitamuua yeye." Askari alinyamaza. Eliav alitikisa kichwa. "Sitofanya." Alitoka. Jabari alimbembeleza. "Una uhakika?" Eliav alitazama mbali. "Upendo hauokolewi kwa kuharibu familia." Lakini kabla hawajaondoka, simu ya Eliav ikatetemeka. Namba isiyojulikana. Ujumbe mmoja tu. "Tunaondoka naye. Sijui nitarudi lini. Usije kunitafuta. Nisamehe. Z." Eliav alisimama ghafla. Simu ikaanguka mkononi. Gari lilisimama mbele ya nyumba kubwa ya udongo iliyo katikati ya kijiji tulivu. Sheikh Ramadhan alisimama mlangoni, ndevu zake nyeusi zikitingishika kwa upepo. "Karibu," alisema kwa sauti tulivu, lakini Zahra alihisi baridi. Alipelekwa kimbani kidogo. Hakukuwa na kufuli, lakini kulikuwa na macho kila mahali. Baada ya saa moja aliitwa. Ndani, Sheikh Ramadhan alikaa mbele yake, Qur'ani mezani. "Binti," alisema, "mapenzi ni moto, imani ni maji. Ukichanganya vibaya, vyote vinapotea." Zahra alinyamaza. "Ulikuwa karibu kuzama," aliendelea, "lakini bado unaokolewa." "Kuokolewa kutoka nini?" Zahra aliuliza kwa sauti ya heshima. Sheikh Ramadhan alimtazama kwa macho mazito. "Kutoka kwako mwenyewe." Usiku ulipoingia, Zahra alikaa kitandani akitazama dari ya nyumba ya udongo. Hakukuwa na sauti ya magari, hakukuwa na kengele, hakukuwa na Eliav. Alitoa Qur'ani yake ndogo, akaisoma, lakini macho yalidondoka juu ya aya. "Mola wangu, kama kunipenda ilikuwa kosa, mbona moyo hauachi?" Aliifungua karatasi ile ya mwara wa mwisho. "Sijakuacha." Aliikunja polepole.
Akaandika chini yake kwa kalamu aliyokuwa ameificha, nami pia. Kisha akaiweka ndani ya Qur'ani. Asubuhi iliyofuata, Sheikh Ramadhan alitangaza, kuanzia leo utakuwa chini ya mafunzo maalum. Hakuna mawasiliano, hakuna mji, hakuna zamani. Zahra alinyanyua macho. Kwa mara ya kwanza hakutetemeka. Ndani yake sauti moja ilisimama imara. Kama nitamsahau, basi nitamsahau kwa hiari, sio kwa hofu. Na mbali kabisa, Eliav alisimama kituo cha basi, akishika karatasi nyingine mkononi. Anwani aliipata kwa njia ambayo haikupasua. Mwisho wa sehemu ya 7. Itaendelea. Pin. Zahra atavunjwa au atajijenga upya? Eliav ataenda kumtafuta licha ya onyano? Mafunzo maalum ni msaada au mateso ya kiroho? Usikose sehemu inayofuata. Bye bye.